Sababu ni nzuri hapa na ndio maana umeichagua leo kuja kujioni na sisi uje usikie kile ambacho tunachozungumza. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Mimi naitwa Edo Fabian, kama kawaida yangu ni kuhakikisha tu kwamba tamu hapa inapofika naingia kumchukua yule ambaye wewe unahitaji kumuona, alafu namleta mbele ya televisheni yako uje umsikie na umwangalie vile vile kwa kile ambacho anachokizungumza. Na leo nile nani miongoni mwa watu ambao watakufanya ucheke, ni miongoni mwa watu pia ambao wanaweza kaijenga imani yako vile vile, lakini miongoni mwa watu ambao wanaweza kujifunza vitu vingi kwa sababu lile picha lake zima la maisha linaweza kuwa ni series moja nzuri sana. Karibu sana mstua aliye mbali, mi Edo Fabian, Mchezakwao Straight Out kwa Star TV. Hivi ndo tunaanza. Kutokea Dodoma Town mpaka Dar es Salaam Town, anaitwa MC Pilipili, MC wa taifa, MC washa washa, MC mwenye pilipili zake.
Hatari. Ehe. Noma kabisa mzee.
Inakuwaje ndugu yangu?
Bwana fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Shwari?
Bwana bomba sana.
Fresh eh?
Eh, fresh kabisa.
Hebu MC angalia kile kiti kile pale.
Ehe.
Hii wewe MC imekuwa ikionekana kwa muda mrefu sana.
Ehe. Eh,
Inamaanisha nini sana katika kichwa chako?
Kweli kweli. Unajua hii kwanza kwa mimi inatoa njia ni nini? Sasa mimi kwa imani yangu mimi huwa tuna msemo mmoja unasema Yesu ni njia na kweli.
Yes.
Kwa hivyo mimi nilichukulia hilo kwamba Jesus is the way, mwenye kuweka iwe kwa kila ninapoiweka hapa najua umeona kwamba hichi ndio kitu ambacho nakitegemea. Na mimi ndio maana hiyo yani vyovyote itakavyokuwa huwa lazima iwe hapo.
Lazima iwe hapo.
Yes.
Inamaanisha kwamba Yesu ni njia.
Ni njia. Yes.
Sasa mbona sisi tukiweka skuli tulikuwa tunachapwa?
Sasa ile unajua kwenye kila kitu unapokiweka inategemeana na maana yako wewe ilikuwa nini. Umeona? Ama ukiweza kuelezea vizuri inaweza kueleweka, lakini mimi sana nilianza kuiweka baada ya kuja kuwa maarufu, nilipokuja Dar es Salaam kuwa maarufu. Kwa hiyo unakuwa unatafuta, una kitu kinaitwa identity.
Utambulisho.
Utambulisho fulani.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi watu wakinicheki, hivi sasa bwana kitambi hicho mbona kama sio pilipili hicho, hebu fanya hivi. Unafanya hivi, basi ndio wewe. Ndio wewe, sasa.
Ndio wewe tumekiona bwana.
Ambia mule mule.
Bwana. Speaking of kitambi bwana, unatajwa MC miongoni mwa MC wachache sana wenye vitambi vyao.
Kabisa bwana, kabisa. Unajua unakuwa na kitambi fulani kwa ajili ya kufutia futia simu. Kwa hiyo kinakuwepo kidogo, umeona kizuri, kubembelezea mtoto kwamba mtoto sasa sio lazima utafute pesa akapate jumping castle ile ya kuruka ruka, da da da.
Simu kubembelezea mtoto.
Unamnyanyua tu kitandani, unamwambia mwanangu chezea hapa tumbo lako hili. Basi afanya fanya hivi anasikia la.
Hivi kitambi kinatosha kuwa ishara ya mafanikio au dalili ya maradhi?
Zamani mimi nakumbuka ilikuwa ishara ya mafanikio. Yaani ilikuwa unaweza tena hata ukahusianishwa. Yaani jamani kitambi hicho kama mbunge, kitambi hicho yaani kuonekana nini? Sasa nafikiri ni huku Dar es Salaam tu ndio kimeanza kuwa na maana nyingi, maana mtu hicho kikianza mara auli hichi unaanza diet, na siku ukipanga sasa ndio unaanza diet, ndio siku unaanza kuita sasa kwa ajili ya kitimoto.
Ndio. Bwana we,
Yaani wewe siku zina matatizo zile.
majaribu yake yani yanaanzia hapo.
Yaani bora una mpango, yaani ukiwa na mpango yani ndio shughuli inaanza. Ni kama siku ukitoka na mkeo. Yaani siku unatoka na mkeo ndio unakutana na watoto wakali. Yaani wewe unapata kila ugeuka hivi sasa. Ila ukitoka mwenyewe washikaji tu.
Ngoma ngumu.
Hatari.
MC Pilipili imekuwa jina kubwa sana sasa hivi.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Hivi ile Mr. Manu ilishiaga wapi?
Ile Manu ilishika. Unajua kwanza Manu ni moja kati ya jina ambalo mimi nilichangia kwa sababu lilianza mwaka 2002 nilipokuwa form 2 pale Dodoma Sekondari.
Yeah. Ndio.
Mostly baada ya kufikiria nikaona ili jina Emmanuel refu sana. Muone wachekeshaji Bean, Mr Bean, Joti. So nikaona bana very very short.
Ndio.
Kwa hiyo nikajiita ama Imanu au Manueli au Manu. Kwa hiyo Manu ndio ikaja. Nikaongezea tu MC Manu, ikashika vizuri. So nikaanza sasa kuteleza na hiyo MC Manu. Sasa hii pilipili nilikuja kupewa na watu, yani watu wakasema bana Manu wewe, yani ufanyaji wako wa kazi, yani ni kama pilipili ya shughuli hivi.
Ndio.
Yani kuna wengine wanaweza kaa vitunguu, nyanya, ila wewe Ni pilipili ya shughuli, yani unatia mbwembwe pale.
Kuna kitu unakuwa unakiongeza pale kati yani, si ndio?
Naam, naam kabisa.
Ndio maana ukaamua kuitumia yapo Mr.
Ikawa Mr.
Manu.
Manu pilipili ya shughuli. Sasa Dar es Salaam nilikuwa nikija nikisema jamani mimi naitwa MC Manu pilipili ya shughuli. Mtu asema ngoja tuone kwanza. Ukitia comedy basi wewe kweli pilipili wewe.
We pilipili na pilipili tunaiona.
Wewe pilipili ya. Kabisa.
Hivi kwa mfano hii nyimbo hii, au sio? Hii nyimbo imeacha historia gani Pilipili katika maisha yako?
Ile mimi kidedea. Bwana, ile nyimbo hiyo yani ni nyimbo yangu kubwa sana. Ndio maana mimi katika nyimbo hizo za nani za bendi na nyimbo mbili kubwa, na huo alafu na huu mwingine wa Christian Bella huu wa nani kama mama, huu nani kama mama yetu.
Ndio. Yes.
Lakini huo bwana, speaking ya huo, mimi mwaka 2099 2000 mpaka 2001 nilikuwa napenda bendi sana. Kwa hiyo mimi zinaanza hizo nyimbo za Kikongo, zinaanza Beta Musica, sijui Diamond nini, wanaanza kushika mpaka wanakuja kufungwa foka toka ukatoga wimbo.
Diamond Muzika wale. Yes.
Huo wimbo nilipokuwa form 1 Dodoma Sekondari, mwalimu akaingia akaandika neno dance kwenye orientation course ile.
Yeah.
Mimi niko backbenchers, masikini, nimetoka Swaswa.
Ndio.
Unaona, siko vizuri, yani sina confidence sababu nguo kipindi hicho mimi nafulia maji ya kisima. Kwa hiyo nikiwa kule na wagogo wenzangu shati inaonekana jeupe.
Bwana bwana.
Nikishafika huko kwenye wenzangu ambao wamevaa mashati ya tomato ya nini, shati langu linaonekana la njano.
Ndio.
Nikaenda kama backbenchers. Bwana akaita mwalimu, "Who can show us how to dance?" Nikainyanyua mkono nikatoka mbele. Nikaimba bwana huo, sasa wanaanza kulia enu enu utufungulie Safina.
Enu, enu, ulifungulie Safina.
Ah, bwana hapo hiyo ndanda Kosovo kichaa mujela jela original.
Pilipili ana uwezo. Kichaa kabisa, original.
Hatari.
Hatari sana mwanangu.
Sasa nilipojaribu ile, watu kwanza wanafunzi walicheka sana. Ingawa sikuwa natoa comedy, lakini wakaonyesha ile hali ya kunikubali nikiwa mbele.
Yeah.
Alafu na mwalimu aliyekuwa anatufundisha naye, Mungu amlaze mahali pema, anaitwa Mama Kiula. Huyu mwalimu Kiula ambaye kaburi lake, huyu mara nyingi napenda sana nikifika Dodoma naenda kwenye kaburi lake pale Nkuhungu. Yeye Chang'ombe pale. Yeye akaniambia wewe una like kama personality.
Sure.
Yaani huu uwezo kwanza wa kuja kuperform, alafu watu kushikwa hiyo attention kukusikiliza, wewe unaweza ukafanya vizuri zaidi kwenye siasa, kwenye sanaa.
Kwenye sanaa.
Ingia kwenye masomo ya ziada yanaitwa theater arts.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana mimi sanaa nimeisomea. Yaani sio kama sijaenda Bagamoyo, lakini form 1, form 2, form 3, form 4 nimesoma sanaa as a theater arts as an optional subject kama somo la kujiongezea pale Dodoma Sekondari.
Form 2.
Na hilo ndilo somo ambalo nilikuwa naongoza na nikafanya vizuri sana. Kwa hiyo jinsi ya kutumia stage, jinsi ya kuact, jinsi ya kuigiza, kukaa, kuperform kwenye hadhira, na baada ya pale nikaanza kujaribu kwenye kujitokeza na nini. Ila hiyo ndo ulikuwa mwanzo wangu. Yaani mimi sikuwa najua kama nitakuja kuwa mtu fulani au sikuwa najua kama nina kitu fulani ndani yangu mpaka nilipoamuaga nitoke kwa ajili ya wimbo.
Zamani nilikuwa nasikiaga bwana yetu ulikuwa unazichukuaga zile nyimbo fulani hivi za Bongo Flava. Alafu unakwenda unazimba kwa lugha ya Kigogo yani. Hapo enzi hizo ndo unajitafuta zako Pilipili hapo, eh?
Kipindi cha Mr. Ebo. Sasa Mr.
Mzee.
Ebo anapiga pale zile ile mimi Masai bwana, anasema mimi Masai. Ona huyu hebu huyu. Mbona Wagogo na wenyewe watu bwana? Tuwafanyaje? Nikaanza kuchukua nyimbo za Kigogo zile, amini nyimbo za Bongo Flava, nazibadilisha.
Ndio.
Sasa nianzaga na barua ule. Na ule chizi wangu bona ngona usidzidze vyono nkuona ngona kote na maweso azidili zako lulu sikupita sawa vyono nkuona kote upagawe, ikaenda sana.
Ndio.
Na nikaja nikatoa nyimbo ya mapozi. Umeona ile mapozi na gwe gwene mapozi na gwe mapozi na gwe gwene mapozi na gwe gwene na monga lio lio ngusaka du unindile si unindile basi manye monga du kuliko kulila ne mapenzi deile vyononguzao mkwenu kutoa misele wakati gweichie silobo kumwande au sina hadzi unonjele du gwe.
Mapozi yale.
Hiyo ilikuwa inaenda sana, ila nyimbo iliyokuja kunitoa nyimbo ya Sea. Hiyo nyimbo ya Sea ilikuwa na nguvu sana.
Babu Sea.
Sana. Lulu musaka ndagide na gomende changu Sea mwene agosea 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 umanyire agosea nangwendile sana anegwesea we mivwalo nane yaya gwegwe ngutegwesea we mivwalo yaya sea sea anegwe chilulindu lindu.
Sasa hiyo harusi ilikuwa Dodoma, haiwezi kupigika bila mimi kwenda kutoa show.
Sasa Pilipili, kwa mfano sasa hivi hapa tulipo 2021 kuna ngoma nyingi sana zina hit.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi kwa mfano ngoma gani ya sasa hivi ambayo unaweza ukaichukua kwa haraka haraka afu ukaibamiza kwa Kigogo?
Sasa huwa nitulie kwanza niandike ya labda
Kuna ngoma sasa hivi inaitwa Bia Tamu. Nini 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 nini
tena ile
ile hivi kwa Kigogo ile tunaipigaje?
hebu ujimbi mswanu kwa sababu ujimbi ndio bia
Ukijembe utakufa nalo bia tamu.
hapo bia tamu tamu ile vitu ile aiswanu kwa ujimbi mswanu sasa hiyo nikitambala sasa ni tambaye na biti hapo jimbi mswanu itarudi tena hiyo.
Bia tamu. Safi, nakubali Pilipili.
Poa poa.
Yaonekana kama nyota yako au the way ulivyoanza kujitafuta katika safari yako ya MC, ulianza kujitafutia ukiwa Dodoma, ndo mipango yako yote ikaanzia kule, lakini naweza kusema leo hii matunda yake unayalio ukiwa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kwa nini haso hizi au matunda haya isingekuwa ukaendelea kuifanya ukiwa kule kule Dodoma?
Okay. Kwanza sababu moja ya kubwa ya kwanza ya mimi kuamua kutoka Dodoma, kwa sababu mimi napenda Dodoma honestly, na mimi ndio moja kati ya watu ambao wanathibitisha ile kwamba nani akubariki kwao, nabii akubariki kwao.
Yes. Yes, nabii kulikuwa.
Kwangu mimi inakuwa ni uongo, kwa sababu mimi Dodoma wananikubali sana toka mwaka 2015 nimeanza kufanya show kule za comedy na vitu vingine, na hata kwanza mwaka jana nilikuwa nimeshaanza kufikiria kurudi Dodoma baadaye, lakini sababu kubwa iliyonifanya nitoke Dodoma ni vyombo vya habari.
Yes. Yes. Vyombo vya habari.
Umeona eh? Kwa sababu Dodoma katika kipindi kabla haja kuwepo Mheshimiwa Rais wetu marehemu Mheshimiwa Magufuli, Dodoma kwanza vyombo vya habari vilikuwa vichache, lakini vichache vilivyokuwepo pia vilikuwa vina pick habari za kutoa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo watu wengi, sio watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya nani mambo ya burudani afu walikuwa wanapewa nafasi. Kwa hivyo mimi nilikuwa natamani kwa sababu ya umri wangu na kipindi kile nilikuwa niko ile ujana ujana na nini, nilikuwa nataka sana Tanzania nzima ione. Yaani nilikuwa na hiyo mentality ya kwamba I have something which is very big for the country, lakini nipo Swaswa, nipo Dodoma, lakini na kitu kwa ajili ya nchi.
Bwana bwana. Dodoma.
Kwa hivyo watu wakione, wakisikie. Kwa hivyo nilianza kufight, na ndio maana hata mtu yoyote, hata anayetuangalia, kama una kitu kikubwa kwa ajili ya nchi, usiendelee kusubiri, kwa sababu muda, yani muda unaweza ukaondoka, au ukawa ule wakati wako umepita.
Muda uko mbio sana yani. Okay.
Umeona, kwa sababu kila kitu pia kina timing. Yani unaweza kuwa na kipaji au unaweza kuwa na uwezo wa biashara au uwezo wa jambo fulani, pia lina timing. Yani kuna timing fulani ambayo ukija kufanya haiwezi kaenda hivyo kama timing fulani. So kipindi kile mimi nikasema lazima niende Dar, kwa sababu Dar kuna sehemu kubwa ya vyombo vya habari. Kwa hivyo ndio maana nilipofika, nilivyohojiwa kwanza kwenye kituo kimoja cha TV, cha redio, nikaongea, mtu akapiga simu yupo Tabora akasema nimecheka sana.
Okay.
Mtu akapiga simu yupo Kigoma akasema nimecheka sana. Ndio akapingana na kuna jamaa mmoja aliniambia, bwana wewe huwezi kuchekesha watu wa Dar, wewe unachekesha watu wa Dodoma. Kwa hiyo nikasema watu wa Dodoma wanakuaje, mimi naweza kuchekesha Wagogo tu. Umeona? Sasa nilipoona mtu kacheka Tabora na mtu mwingine kapiga simu yupo Kigoma, nikaona bwana hichi kitu nilicho nacho kwa ajili ya nchi na watu wanafurahi, ndio hapo nikaanza sasa kuongeza nguvu. Lakini Dodoma bado naipenda, na Dodoma ya sasa ilivyo ni tofauti na sisi tuliokulia, na ndio sababu mimi sasa hivi kwa nafasi kubwa nimeanza kujiandaa, kujikusanya vizuri sana kwenye kurudi, kwa sababu naweza nikawa Dodoma na nikaihudumia nchi nzima tu vile vile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo niko kwenye michakato ya kurudi sasa.
Safi. Kupitia matokeo ambayo ulikuwa unayapata wakati uko zako shule unasoma, ambayo unayajua mwenyewe, sawa, na ukija kuangalia maisha ambayo uko nayo sasa hivi unaishi, kitu gani unajifunza hapo?
Yeah. Kwanza najifunza kwamba maisha, I mean matokeo ya darasani hayana uhusiano na maisha. Umeona, na maisha, kwa sababu maisha yanataka discipline, maisha yanataka tabia, maisha yanataka connection na vitu vingine.
Sure, sure, sure.
Kwa hivyo unakuta mimi jinsi ambavyo nilikuwa darasani mpaka namaliza, kwa sababu mimi hata mtihani wa hesabu marks kubwa sana nilipata form 1 ndo nilipataga 50.
Yeah.
Ile mwanzoni mwanzoni vile hesabu za jumlisha nini na nini. Umeona, lakini mathematics mpaka namaliza shule nilipata 12.
Du.
Sababu unajua mathematics, unajua mtihani wa hesabu unaanzaga very welcoming. Yaani ukipewa mtihani hivi, yani unakuanzia hesabu za kujumlisha, unaanza hesabu za kugawanya, kujumlisha za sehemu. Sasa unavyoshuka kwenye swala 10 15 hivi, hali ndio inaanza kuwa tete pale. Unaanza kuambiwa andika namba sijui mia ngapi kwa Kirumi. MCX. Sasa wewe Kiingereza sio hujashika vizuri. Yote ikifika 25 pale maswali yanaanza kuwa tight. Utasikia watu watano walilima shamba la ekari 8 kwa siku 6. Je, watu wawili watalima shamba hilo hilo kwa siku ngapi? Sasa hilo shamba si limeshalimwa na wale watu wa kwanza. Sasa hawa labda watapanda mbegu.
Sure.
Unaona kuna hali fulani ambayo huendelea vizuri bwana. Sasa mimi nilikuwa kwenye kujipanga vile, ingawa sikuwa na uwezo mkubwa wa masomo, kwa hiyo niliongeza nguvu kwenye masomo mengine. Na ndio maana mimi kwenye sanaa amini shuleni Dodoma Sekondari mpaka namaliza, ingawa nilipata 4 ya 28, lakini nilipewa cheti na mkuu wa shule na shule nzima ikitambua uwezo wangu wa kipaji cha comedy, yani uwezo wa kipaji kwamba huyu ana kipaji kikubwa, yani shule ilinipa kama vile unavyoona.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, kwa sababu kabla walikuwa wanapewa watu wasafi, unajua zile kwenye mahafali wenye nidhamu wanapewa.
Wenye nidhamu. Sure.
Sasa mimi nilikuja nikaitwa jina nikapewa na shule, sio cha UKWATA, yani cha shule, watu wa ICS.
Yeah. Wala TYCS.
Maana mimi tunaenda ile unge kati ya UKWATA na TSS kwa moja kuna watoto wakali, na hiyo umeenda haleluya unaangalia.
Eh. Sure.
Lakini mimi nilipewa na shule kwa bwana huyu ana kipaji.
Yeah.
Na ndio maana nilipokuwa shuleni nilipoanza kuona mbona kwenye mambo yangu ya masomo ya ualimu naona sifikii level yangu.
Ndio.
Nikasema no, lakini nina cheti cha sanaa, cheti kabisa ambacho nimepewa, ngoja niweke nguvu zangu kwenye hichi ya.
Yeah.
Kwa hiyo nikaweka ya. Kwa hiyo mara nyingi matokeo yale ya darasani yasikukatishe tamaa, huku kuna vitu ambavyo vinaenda beyond.
Hivi ualimu uliingia wapi hapo?
Ualimu sasa ulipokuja kuingia, unajua mimi wakati nimefika 5 na 6 nilianza kupenda sana kutangaza, yani kutangaza, kufanya comedy, umeona Sasa maza anaanza kuona sasa hiyo ya mtu anaongea jamani.
Mm.
Sasa kipindi hicho unajua watangazaji wote wanaishi Dar es Salaam.
Yeah.
Yani hamna. Kwa hivyo pale kama Swaswa pale watu ambao wamefanikiwa, vijana ambao wamewajengea wazazi wao, wamewajengea, unasikia yule ni mwanasheria, yule ni mwalimu, yule kwa hiyo maza ukimwambia bwana mama mimi nataka nikafanye comedy, ukafanye comedy.
Yes. Nani kafanikiwa kwenye comedy?
Nani kafanikiwa? Umemwona nani?
Nani?
Mtoto wa fulani yuko hivi na hivi, mtoto wa fulani yuko hivi na hivi, mtoto wa fulani yuko hivi.
Yes.
Kwa hiyo wakikupa mfano wa wewe kwa sehemu unapoenda, wanakupa sehemu za watu waliofeli. Kwa mfano kwa Dar es Salaam, yule pale nani ambaye ana shida aliendaga akashindwa, yule pale naye alienda akashindwa. Mimi nikasema mimi nataka kuwa mtu ambaye nilienda afu nikaweza, nikafanikiwa.
Nikafanikiwa.
Na ndio maana mimi nilivyoanza tu mambo yangu yalivyoanza tu kwenda vizuri, nikasema jamani mimi mgogo.
Sure.
Wasije nisema ukaniwahi, waseme mzee nani huyu mtu wa hapa mimi mgogo jamani, na BMW mgogo.
Yeah, sure.
Na huyo mtoto mkali mimi mgogo jamani, lakini mjue
Mi mgogo. Mi nalia ila mi mgogo.
noma. Sasa nilivyoanza kuingia kwenye walimu, yani sasa najipanga pale, mamangu akaniambia sisi hatuna hela, sisi tuko maskini sana, kwa hiyo tuko na uwezo. Kwa hiyo mama akasema kuna mzungu kajitolea kukupeleka wewe ukasome chuo Ekenford Tanga, kasome walimu.
Yeah, sure.
Ukikataa ofa hii ya mzungu itakuwa ni kama kufuru, sababu hawa wamejitolea na sisi hatuna hela ya kupeleka popote. Kwa hiyo kubali tuende.
Sure.
Nilipoenda kwenye walimu nilivyoenda Ekenford Tanga pale. Bana nimeingia kwanza pale, wakaniambia sasa tunaomba ukiwa hapa uwe kama mtu mzima. Unaenda kusomea mambo ya maisha, utuangalie wazazi wako, usomeshe wadogo zako, ufanye. Kwa hiyo bro, mimi nilivyoenda kule, kwanza nikawa natumia miwani. Sababu unajua watu wanavaa miwani wakuona watu sana.
Wanaonekana wako serious sana.
Huwezi ukavaa miwani afu ukawa eti unafanya vizuri kwenye historia. For what? Wewe uhitaji miwani ili kujua kama Kinjekitile Ngwale alijinyonga. Mambo yale mazito mazito yale yalikuwa 2 imeisha, kwa 3 imeisha, yaani ndio katika miwani. Sasa nikapiga miwani afu nikaga kimya. Shuleni pale nimeingia Jumatatu nimenyamaza kimya. Nilikuwa nakaa back benches natulia, naweka weka vizuri natulia.
Wanagusagusa.
Yanakwambia nilitulia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kuna wasichana wakawa wanaongea ambao tuko nao pale tunasoma nao diploma.
Sana.
Akaambia jamani huyu mkaka alivyotulia ananichekesha huyu.
Yaani umetulia lakini unamchekesha.
Yaani mimi nimetulia, anasema ananichekesha. Nikisema nikianza kuchekesha wao wasanii sasa walikuwa wananipa, nikasema basi mimi Hiyo kuchekesha hiyo, it is in me, it is in bone, yani ipo ndani, unajua.
Ipo ndani yangu yani.
Kwa hiyo mimi nilivyoanza Ijumaa nikaanza kuchekesha. Yaani ilivyofika Jumatatu nilifahamika shule nzima. Yaani in a minute, kwa mimi chuo kizima nilishafahamika na nilikuwa maarufu sana I can afford Tanga, akanasomea walimu. Yaani watu nikionyesha hata darasani kama nataka kuuliza swali, mwalimu kama muda haujaenda nasema wewe tulia kwanza, utaharibu unani utaratibu wa darasa, sababu unaweza kuuliza swali watu wakacheka vibaya sana.
Kwa nini ukaacha?
Nilikuwa nasema wewe tulia kwanza, usinani. Kwa hivyo nikatoka nikaenda, nilienda kufundisha shule ya Jubilee ambayo nilimalizia. Nimefundisha pale kama miaka 7 hivi nafikiri. Ualimu. Ualimu niliuacha kwa nia njema. Na ndio maana mara nyingi napenda sana watu wanasema kwa nini umeacha walimu wakati kuna ukata wa walimu, walimu hamna? Lakini nawaambia wakati Mwalimu Nyerere anaacha walimu ndio kulikuwa hamna walimu kabisa.
Yeah, sure.
Ila ilibidi aache walimu kwa sababu alikuwa anaenda kupigania uhuru, kupigania nchi. Yaani alikuwa na sababu kubwa zaidi.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo na mimi niliacha walimu kwa nia njema.
Ukaipigania Dodoma.
Kabisa. Na mimi si kwamba nilikuwa naacha walimu kwamba mambo yangu yalikuwa yako vizuri, sijui no, yani nilikuwa mkuu wa department kama Bible knowledge mimi ndio nilikuwa nasimamia, nilikuwa mkuu wa department ya Kiswahili.
Ndio.
Yani mimi niliondoka nafundisha madarasa ya mitihani.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameiquit taaluma ya ualimu alafu wanaingia kwenda kufanya mambo yao private. Wapo katika taaluma nyingine, ila nina mifano mingi sana watu ambao wanaquit taaluma ya ualimu wanakwenda kufanya mambo yao mengine private kabisa.
Yeah.
Unadhani hii inatoa ishara gani katika taaluma hii ya ualimu, au ni challenge gani kama ni message mnairudisha?
Kwanza watu wajue kwamba ualimu ndio mama wa taaluma zote duniani.
Yes.
Lakini pia ualimu unamuandaa mtu kwa ajili ya jamii katika nani kubwa sana, na ndio maana ukimsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu huyu Mheshimiwa Majaliwa alikuwa mwalimu.
Majaliwa, yes. Alikuwa mwalimu.
Ukimwangalia Hayati Magufuli alikuwa mwalimu, Nyerere alikuwa mwalimu.
Hayati Magufuli alikuwa mwalimu, Nyerere alikuwa mwalimu, mawaziri hivyo, wabunge wengi walikuwa walimu.
Yes, walikuwa walimu, kwa hiyo wanakuwa wanabeba kitu fulani wanaenda.
Yes. Sure.
Bado sijajua, bado kuna changamoto za hapa na pale ambazo hazijafanyiwa kazi, ambazo lakini kwa sehemu kubwa zimeshafanywa kazi, lakini bado kuna changamoto fulani na ambazo mimi naziona kwa tukienda kwa sisi ambao tulikuwepo, sababu sisi tunajua hivyo viatu vya walimu, tunajua hiyo hali ya vitu wanavyopata, na ndio maana hata mimi kwenye moja kati ya ndoto zangu au vitu ambavyo nafikiria siku moja nije nifikie kwenye nafasi ambayo nitaingia kwenye kuamua ili niweze kuwapigania walimu nikiwa niko hai.
Yeah. Safi.
Kwa this time bado nina nafasi nzuri sana ya kuwaburudisha, bado ya kujitoa kwa ajili yao, lakini walimu ni watumishi wa Mungu.
Safi. Mimi naitwa Edo Fabian, yeye anaitwa MC Pilipili. Tupo tunapiga story. Hii ni Mchezakwao straight out kwa Star TV. I hope kwamba unataka ushiriki na sisi juu ya kile tunachopiga story. Njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter, tunaitwa Mchezakwao Show, lakini mimi kwangu naitwa Edo Fabian. Jamaa anaitwa MC Pilipili.
MC Pilipili.
Iko hivyo hivyo pale kwa Instagram unampata na kwingineko kote. Utaweza kuona shughuli nyingi sana za MC Pilipili. Pia nipe komenti yako, nadhani kwa nini watu wengi imekuwa ni rahisi sana kuweza kuukacha ualimu kwenda kufanya mambo mengine. Kuna nini katika hii taaluma ambayo imekuwa mama na mwisho wa siku imetufanya sisi wote tukawepo?
Yeah.
Bila mwalimu nisingekuwepo mimi, asingekuwepo Pilipili, asingekuwepo mwanangu Isike vile vile. Njoo kwetu, lakini kwa wenye ujumbe mfupi wa maneno, namba ipo chini ya televisheni yako hapo, chukua alafu tupe jumbe yako, na kama kwenye WhatsApp tunaweza kusapuana vile vile. Pilipili, inaaminika kwamba bwana ma MC wengi wakati wanaanza wakishakuja kufikia hatua ya kupiga hela na kuwa na vitambi kama bwana Pilipili bwana, pale waga na amini uwezo wa uchekeshaji pia uwaga unapungua au kuisha kabisa. Waga nini kinatokea kwani?
Kwamba mtu akishaenda akishafikia kwenye level fulani
Yani hapo ukiwa na njaa unaonyesha njaa kweli, ukiwa huna hela yani unachekesha kweli Pilipili, utavaa sketi za shule, utavaa mashati, utakata mbuno, lakini mzigo sasa ukishakupata, kitambi kipo cha kufutia simu X3 ile pale, tukishaanza kupushi na uwezo waga unaisha kabisa, kuchekesha unapungua.
unakuwa una nguvu kubwa zaidi. Unanini natoka
Nini ambacho huwa kinatokea hapo kati?
Sana sana mimi sionai kama nani uwezo unaisha, lakini mara nyingi labda watu wengi wanajisahau, yani most, yani watu wengi wanajisahau, lakini katika kitu chochote ambacho nakifanya ni vizuri sana kuweza kujua kwamba customer demands more every day, yani wenyewe wanakuwa wanataka zaidi, yani kwenye kile kitu unachokifanya, yani wanataka beyond.
Ndio. Yeah. Wanahitaji zaidi. Yeah.
Kwa hivyo kuna vingine na unajua mara nyingi kwenye hii kazi yetu. Baada ya mimi kuingia ndio nilikuja kuonyesha kwamba hata UMC ni sanaa. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho watu hawatotaka kukiona sana au watu wanataka kukiona kwa muda mrefu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna kitu fulani unaweza ukakifanya kwa muda fulani, ukishaingia unatafuta kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi, unaenda, kwa sababu always watu hawataki ukae kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu, ila uweke kitu fulani kipya na kingine ambacho kinaenda.
Yeah. Hivi kwa mfano nikikuuliza ugumu wa UMC uko wapi?
Ugumu wa UMC
Uko wapi?
kwanza kwenye simu ukipata kazi mbili siku moja. Bwana, alafu kazi ya pili unayopigiwa ndio ikawa hela nyingi. Aisee, inakuwa ngumu kweli. Yaani kukataa, kwa sababu unaweza ukakubali nyingine kwa sababu ya njaa hela 500. Alafu mtu akapiga na milioni 2. Unasikia nini? Yaani waga inaikaga kwenye wakati mgumu sana. Ndio maana kuna wengine ambao waga wanaamua bwana mimi nachukua tutakalokuwa naliwe.
Yes.
Umeona inakuwaga hivyo, lakini mara nyingi ni ugumu wake uko hapo. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu yeyote ambaye anatunza uaminifu kwenye kupokea kazi kwa ajili ya siku fulani afu na kwenda, huyo anakuwa amefanya kitu kikubwa sana. Na ndio maana mimi mara nyingi uaga napenda kusema hela ninayoitaka ama kitu ambacho nataka nilipwe kwenye siku ya kwanza kwa yule mtu ambaye ananiambia huyo siku ya kwanza, sababu unaweza kaja kacheza pale alafu ukajikuta ile hela uliyoenda nayo kule kumbe wao wanayo.
Ili watu wasije kucheza na imani yako. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao tayari wameshajiingiza kwenye ndoa. Tayari wameshaingia kwenye ndoa bwana. Nini ambacho ulikuwa unakitamani kabla hujaingia kwenye ndoa?
Nimeshangaa yani vitu vingi sana ambavyo kweli nilikuwa na vitazamia au nilikuwa sivijui kuhusiana na uwezo wa msichana au kuwa na msaidizi, nimekuja kuviona, yani kwamba sasa unapata mtu ambaye anafikiri kwa niaba yako, alafu unapata mtu ambaye anawaza kwa niaba yako.
Okay.
Na ndio maana kwenye kitabu cha dini kimoja hapo ambacho mimi nakiamini cha Biblia katika Mithali nasema hivyo, apataye mke anapata kitu chema naye anajipatia kibali machoni pa Bwana. So mara nyingi kwenye kitu chema naamini kabisa ya kwamba uaga hamnaga majuto, isipokuwa unapata mtu ambaye anakufikiria kwenye vitu unavyovifanya, lakini pia anakutia moyo, na ukipata mtu ambaye anaelewa sana kuhusu vision yako na uwezo wako, unapata mtu sahihi ambaye anaweza kwambia bwana fanya hichi, bwana hapa weka hichi.
Yes.
Na ndio maana hata leo mimi mwenyewe hata tunakuja nilikuwa nimepanga kuvaa shati la mikono mirefu la pinki.
Yeah.
Sema kama bana mimi mikono yangu midogo midogo. Akasema bwana kwanza kipindi gani? Nikamwambia. Nilipokutaja na wewe akasema no, mbona yule jamaa anavaga simple tu. Unaweza kupiga tu hii t-shirt nini kwa simple fresh ukawa poa, yani ukawa fresh.
Sure.
So you get mtu mwingine ambaye anafikiri kwa niaba yako ambayo inaenda vizuri.
Mimi naamini katika kwenye mahusiano Pilipili ambayo waga pia tunapita kama vijana. Pilipili, ushawahi kuwa na mahusiano yako fulani hivi ambayo hayakujulikana na yakaishia huko huko kusikojulikana. Ushanielewa? Alafu umekuja ukaingia kwenye mahusiano ambayo ukataka yajulikane na sasa hivi pia yanajulikana kwamba Pilipili yupo kwenye ndoa. Kuna utofauti gani chanya na utofauti gani hasa unapokuwa kwenye mahusiano ambayo yale wanasema ni asiri na unapokuwa katika mahusiano ambayo umeexpose na kuweka wazi kama hivi ambavyo leo hii tunajua?
Kuna shida, yani kuna shida ukiweka wazi.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu mara nyingi unajua ndoa ni it's something that makes you happy, ni kitu ambacho kinakufurahisha.
Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza kikapigwa vita sana. Mara nyingi unapotangaza ama unapoonyesha mahusiano yako unatangaza vita. Umeona?
Unatangaza vita tena?
Yes, unatangaza vita. Na mimi nimeshuhudia, yani moja kati ya shuhuda kuanzia kwenye mahusiano yangu yaliyopita na watu kadhaa ambao nisipenda kutaja majina, lakini watu kadhaa ambao nilikuwa nimeweka, sababu unakuta mnapigwa sana, mnapigwa sana, alafu kuchagua kama nilikuwa napata tabu sasa kuamua, unataka uamue umwache, lakini mashabiki ndio wanamtaka sasa huyo.
Yeah. Unamtaka yule.
Alikuwa kuna wakati mgumu. Yaani kwa msichana wangu mmoja. Sasa naona nimwache, yeah, mashabiki ndio wanamtaka huyo. Sasa watu kuelewa. Na wewe unataka umwache kwa sababu unaijua wewe. Sasa wenyewe wanamuona pale, no, huyu ukiongea inamdhalilisha.
Nikisema nitakuwa namdhalilisha labda.
Alafu watu hawatuamini, hapana bwana, sio huyo.
Huyu si msanii.
Sisi tunamjua sisi wewe ndio unasumbua. Kwa hiyo unaweza kute kwa kutoka kule, ndio maana nafasi kubwa sana ya mtu hata kwenye ndoa, yani anapoachana na mtu, ni watu wachache sana ambao unaweza ukatoka kwenye ndoa na ukaendelea kwa juu.
Yes.
Sababu asilimia kubwa sana ya watu nani wanaendelea kwa chini. Ndio maana ni bora kwenye kitu ambacho kitahusisha jamii, nenda mwenyewe. Umeona, nenda mwenyewe, kwa sababu Ya kuna watu ambao wana macho ya husda, umeona, kuna watu ambao wana macho ya husda, alafu ndoa ni vita, unajua.
Okay.
Alafu kwa sisi ambao tunajulikana, hata wewe unaona hapo unaonekana, yaani kuna mtu Kigoma anakupenda, kuna mtu yuko Mwanza anakupenda, kuna mtu yuko Arusha anakupenda.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hivyo utakapoweka mahusiano yako, sasa hawa wote wataanza kumwataki yule.
Kawaida.
Umeona, yani au kumpotezea kwa nini au kumuendea labda kwa waganga au kufanya nini. Kwa hiyo unajikuta kwenye unapotambulisha, mimi baada ya kukua tuseme ndio nikuja kujua unapotambulisha kitu kinachokupa furaha unakaribisha vita kwenye maisha yako.
Ndio bwana.
Umeona, kwa sababu ni asilimia chache sana. Kuna watu wengine they just don't want you to be happy. Yaani hawataki tu furaha. Kwa hiyo unaweza kuonyesha alafu wakaona wewe hawakuwezi, wanampiga mkeo au wanampiga mtoto wako.
Ndio.
Sababu wewe mara nyingi utajitahidi wewe ndio ujiweke vizuri, ujilinde nini. Ah, wewe umejilinda fresh, hawezi kukugusa. Sasa mkeo, mtoto wako, ni mama yako, au vitu kitu hapo fulani ambacho nakipenda.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna changamoto fulani, lakini tunashukuru Mungu anatupa nguvu.
Ndio sababu labda ilokufanya siku ile ukamwaga chozi hadharani Pilipili labda nini?
No, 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 no.
Watu Pilipili kamwaga chozi.
Unajua ile hapo sasa nilimwaga chozi kwa uchungu sana. Unajua nilia mpaka ila unajua watu wengi sana hawajanielewa.
Ndio.
Wengi walijua mimi nimemlilia yule wife. No, mimi sitaki kusema nimekuwa na wasichana warembo sana. Wewe mwenyewe unajua wakali, mimi wakali toka yani toka yeah.
Ila sio limbukeni. Kuna mtu alikuwa anamlilia Pilipili bwana.
Mimi bwana, yani tutaje jamani, basi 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 basi.
Tena mtu. Basi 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 basi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na pick sana. Lakini kilichofanya siku ile nilie ni kuto kuwepo kwa baba yangu mzazi kwenye siku yangu ile kubwa.
Okay.
Kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa anapenda sana, kwanza nioe, lakini pia alikuwa anatamani sana nifikie kwenye level fulani. Alafu nilivyoona pale kuna watu wa heshima kabisa walikuwa pale, Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye alikuwa naibu waziri kipindi hicho ambaye sasa hivi ni mbunge wa Dodoma, anaitwa Mheshimiwa Mavunde. Yaani yule jamaa alimaliza saa 10, alikuwa na tukio fulani akalimaliza saa 10 Dodoma, Morogoro, akaendesha gari akapita njia ya Bagamoyo awai tu mimi navisha pete.
Yes. Yes.
Alikuwepo pia Mheshimiwa Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli TRC, pamoja na ile nanilie ya ile nini ile SGR ya yule alikuwa toka saa 7.
TRC. SGR.
Yaani nikahisi babangu angekuwepo, kwa sababu babangu unajua moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya fariki pamoja na ugonjwa na umaskini pia ulikuwepo. Umeona, na umaskini. Yaani yule ni kitu kikubwa sana ambacho kilitusumbua. Na ndio maana mimi ukiona mwaka huu, kwanza mwaka huu na kuendelea, nimejitoa pia kuanza NGO na kwenda kuwapigania watu ambao ni maskini na wana magonjwa, kwa sababu vitu kama hivyo.
Yeah. Sure.
Kwa sababu baba nakumbuka alikuwa tulikuwa tuna hela, yani tulikuwa tuna hela. Na mimi kipindi hicho sijui kuhusu ustawi wa jamii. Na sijui kama serikali kwa kupitia dirisha la ustawi wa jamii wanaweza kumsaidia mtu yoyote hata ambaye hana kitu afu akahudumiwa fresh.
Ana kitu, sure.
Sisi mzee hapa tu Muhimbili alirudishwa nyumbani. Wewe unaona arudi nyumbani. Mimi sikuwa najua kama pale kuna dirisha, kuna nini. Kwa ndio maana sasa hivi mimi najitoa kufight. Sasa kipindi kile mzee akaniuliza, kwani wewe huna rafiki yote ambaye ni mbunge? Umeona?
Yeah.
Sasa mimi sikuwa nataka wajue naibu waziri yupo, mkurugenzi yupo, kwamba I wish mzee ungekuwepo. Yaani kile ndio ilikuwa kubwa. Kwa hiyo mimi sikuwa kwenye furaha yote ilikuwa ni ya mke wangu. Lakini kwenye kilio sababu ya mke wangu haikuwepo pale hata kidogo. Sana sana ni life na kuona mzee hayupo yapo.
Hivi Pilipili, mimi nataka leo tupe somo. Unasikia? Nadhani pia hata hii ni miongoni mwa vitu ambavyo viletaga story nyingi sana. Mwanaume anapokuwa anavisha pete mwanamke, yaani mvurugano uko pale. Kuna nyakati tunaona mwanamke anapiga goti, mwanaume anamvisha akiwa kasimama, na wengi walishazoeaga hivyo. Bwana wewe, tukaja tukakuona wewe ukapiga goti ukamvisha pete bibie. Watu ndio Pilipili kakolea, Pilipili kakolea, au Pilipili kanyunyuziwa, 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 kanyunyuziwa.
Hajaamini.
Nani anastahili kupiga goti wakati kwenye zoezi la kuvalishana pete?
Okay, kwanza ni tamaduni nafikiri. Yaani tamaduni zinaingia hapo.
Na sio imani,
Zinaingia hapo tamaduni sio imani nafikiri, kwa sababu kama taratibu za kiimani kama taratibu za kiimani nafikiri ni mke anapiga goti.
sio taratibu za kiimani.
Unaona hiyo kali?
Kwa hiyo ulipotea, ulipotea Pilipili.
Sema no, yani baada pale nifuatilia vizuri. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinamjenga mtu. Umeona, ni pamoja na movie, unajua TV.
Yeah, sure.
Ndio maana kipindi kilichopita tulisema watoto wakae wahadithiwe story na babu zao. Unajua ile muhimu sana ile, kwa sababu babu akiwa anakuhadithia ile inaitwa oral tradition kwenye history, yani unaelewa na nini.
Yes.
Sasa sijui kwa sababu niliangalia TV nyingi. Sasa mimi nimezoea zile will you marry me? Sasa hiyo watu wa nje ni will you marry me? Baba ndo anapiga goti.
Ambao kule hawanaga nongwa.
Anavisha wenyewe wanaga nongo. Sasa ile sijui when it comes kwenye mambo ya ndoa na will you marry me, yani tunajua kumbe sisi hatuna hiyo will you marry me.
Yes.
Umeona sisi tunakuvisha.
Sure, sure.
Kwa hiyo sitaki kusema kwamba nilikosea, lakini mara nyingi kila mtu kwa jinsi anavyoona, naona bwana mimi nafikiri hii ni nzuri. Ila mimi niliona kwamba bwana ile anapiga magoti kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekipata.
Mimi nataka nishare naye ambao unaangalia Mchezakwao kwa time hapa. Hebu tuambie sasa kwa vile ambavyo unavyofahamu, iwe taratibu kama ni za kiimani au ni taratibu kama za kitamaduni kama ambavyo ulivyoniambia. Wakati wa zoezi la kuvishana pete pale, kuchumbiana ile pete, nani anatakiwa apige goti na nani anatakiwa asimame? Kati ya amini mwanaume na au mwanamke.
Mwanaume au mwanamke.
Ni mwanamke anatakiwa apige goti then atoe kidole chake avalishwe pete, au ni mwanaume anatakiwa apige goti achukue mkono wa mpenzi wake amvishe pete? Nipe komenti yako hapa. Mimi nataka tuje leo tumalize utata huu hapa kupitia Mchezakwao. Pilipili, kitu gani ambacho ungetamani kukiondoa kabisa katika maisha yako?
Umaarufu, lakini ndio kitu ambacho hakiwezekani. Actually, kwa sababu ni kitu ambacho yani Mungu anakuwa aliko na, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo watu maarufu wanajutia.
Yes.
Hawezi kusema lakini wanajutia wengi sana. Yani bei ya vitu. Yani sasa sijui unataka ukubali ile hali au nini?
Huwezi kusema nipunguzie.
Wewe sema yani. Yaani mtu akuona anaamini wewe una hela yake. Yani usimamishwe hata si usimamishwe Morogoro, bwana bro vipi bwana uko poa bwana? Bwana nipe simu mimi nakuangalia kila siku bwana kwenye YouTube bwana nini mbona unaona mimi hivyo.
Sure.
Kwa hiyo umaarufu pia nimekuja kuona baadaye una changamoto fulani, una changamoto fulani, na umaarufu usipo upata vizuri una nafasi kubwa sana ya kwenda chini, kwa sababu umaarufu ni kama uongozi, yani ni kama kilevi fulani ambacho ulichokuwa nacho afu ukawa hujajipanga vizuri, una nafasi kubwa sana ya kwenda chini.
Yeah, sure.
Kwa hivyo labda umaarufu, lakini ila pia sasa umaarufu ndio umefungua maisha ya watu wengi sana.
Sure.
Hata mimi umechangia vitu vingi sana vikubwa, yani unanisaidia kwenye vitu vingi sana vikubwa. Ndio maana za wakati mwingine tena umaarufu sitaki utoke. Ndio maana kwenye kitu kikubwa ninachofikiri kwa sasa hivi mimi, kwa jinsi ambavyo umenitengenezea, hamna kitu ambacho najutia na hamna kitu ambacho nasema kwamba Mungu hichi akitoe.
Yeah, sure.
Naona kwenye kila kitu ambacho nimekuwepo namshukuru Mungu kwa sababu mimi na watoto watatu.
Hivi una watoto wangapi sasa hivi vile? Watatu.
Yeah.
Wa kike wangapi?
Wa kike wote.
Wote wa kike.
Wa kike wote.
Enzi hizo zamani nilikuwa nasikiaga labda babu zetu wanasema, mimi mwanangu sitaki aolewe na mtu ambaye anafanya aina fulani ya kazi. Wewe una watoto wa kike.
Yeah.
Usingependa kuona aina gani ya mtu anayefanya aina fulani ya kazi asimuoe mwanao?
Nisingependa mwanangu
Aolewe na mfanya
aolewe na kwa kazi. Naamini kwamba watu wengi wanapata kazi kwa mipango ya Mungu, kwa mipango ya Mungu, lakini apate tu mtu ambaye anaweza kumuelewa vizuri na akampangia vizuri, lakini hamna kazi ambayo nitaikataa.
Aina gani ya kazi Pilipili huko?
Yes.
Hizi mzee wangu nikipita sana katika bwana peji yako ya Instagram.
Yes.
Kipita asubuhi unakuta Pilipili kakutandika maombi pale. Bwana iwe. Ukipita jioni Pilipili kakutandika maombi pale.
Maombi yameenda.
Bwana iwe, tuseme amen.
Yeah, amen, amen.
Iwezekana kwamba labda hii ni ishara unataka kufata nyayo za mshikaji wako labda Masanja za kuingia katika swala zima la uchungaji rasmi sasa.
Kwanza Masanja namheshimu sana, alafu namkubali, na ndio maana hata leo baada ya interview hii tunaenda na Masanja Zanzibar huko kwa ajili ya maombi na kujipanga vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna namna ambapo anatufikiria sisi kwa kizazi chetu.
Yeah.
Ndio maana wako watu ambao wanaweza wasituelewe kama tunafanya vizuri, lakini hichi ni kizazi chetu, yani kizazi chetu kuna namna ambavyo sisi tunaenda kizazi chetu.
Ndio, sure.
Kwa hiyo mimi kwenye utumishi wa Mungu ninaamini na huko ndiko nilipokuwa. Na ndio maana moja kati ya watu wangu wa karibu Isike alikwambia kwamba na huku huyu ndio alipokuwa.
Yes.
Na mimi mpaka naondoka kuna Watumishi wa Mungu ambao kina Oliver na wengine ambao tunajua.
Yeah.
Mimi mpaka naondoka Dodoma kuja Dar es Salaam kuanza mambo yangu ya sanaa Dodoma, nilikuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa, inaitwa kanisa la Kibatisti.
Mm. Yeah.
Nilikuwa mchungaji msaidizi kabisa kabisa kabisa. Ndio maana hata huyu Esike huyu nani mtu wa shooting hapa amniangalia, aliingia kwenye kanisa alikaa, naona. Ndio basi mimi niko najua wewe.
Mm.
Kwa hiyo kuna aina fulani ya watu ambao wanajua. Sasa mimi sikuwa na post, sikuwa na expose, lakini vitu vilivyofanya nimeanza kuonesha vile ni kwa sababu kwenye harusi yangu ambayo ipo YouTube, ukiingia YouTube ukatafuta harusi ya MC Pilipili kanisani, utamwona marehemu mama yangu alivyosimama pale, aliomba na akatoa maagizo
Yeah, sure. Mm. Okay.
akasema leo mwanangu ninakuagiza, Mungu akikuita uende ukafanye kazi yake. Umeona, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Yes.
Na baada ya mama yangu kufariki, mimi nilisikia wito wa Mungu kwenye kwenda kuwatumikia watu. Na kuwatumikia watu mimi naamini ndio kumtumikia Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu anaonekana kwenye watu, especially wagonjwa, watu wasiojiweza, wamama na watu wa chini.
Okay.
Ndio maana mimi nimededicate maisha yangu, nimeweka wakfu maisha yangu kuwahudumia watu wasiojiweza. Sijui, mimi sisubiri cheo fulani, yani kwamba sisubiri niwe mchungaji au niwe askofu au niwe mbunge au niwe na cheo fulani au na kitu fulani ili kuweza kufanya kitu ambacho Mungu ananituma.
Mm.
Na ndio maana mimi hivyo vitu navifanya sasa hivi, najifanya leo kwa sababu kesho yangu sijui. Kwa hivyo unaweza ukasema mimi nikiwa mbunge nitavuta maji, nikiwa mbunge nitasaidia wanawake, nikiwa mbunge no, mimi sasa hivi sijawa mbunge, lakini naenda kugusa maisha ya watoto, maisha ya wanawake, maisha ya nini, kwa sababu unaweza ukafa kabla ya uchaguzi.
Yeah. Yeah.
Unaona, nielewa. Na hivi vitu ni wito, yani it's a calling.
Sawa.
Unaweza ukafa kabla hujawa mchungaji unavyotaka uwe. Endelea kuwahudumia.
Mm.
Kwa hivyo kabla sijaweza kugusa maisha ya watu 100, nataka kuanza kugusa maisha ya mtu mmoja.
Okay.
Yes.
Ulishawahi kutegewa mtego na maadui na ukajikuta umeuingia bila kujua?
Nafikiri hiyo ipo kwenye mitego especially. Unajua mitego kama nilivyokuambia awali, kwa sasa sisi maisha yetu ya ujana mara nyingi tunapenda sana kutaka sifa, lakini pia ujana una maswali mengi, niwe nani, niwe nani, nifanye nini.
Yeah.
Kwa hiyo una nafasi ya kujionyesha maarufu. Kwa hiyo usipopangiwa vizuri unajitoa au unaonyesha. Sasa unajua mara nyingi unapoweza ukafanya jambo kwa nia njema, kumbe ndio ukatangaza vita.
Yeah. Mm.
Sasa mimi nilikuwa na hiyo tabia, yani kama hapa sasa hivi najirekodi, jamani ndio naanza kwenda Mwanza, ndio natoka naenda Mwanza. Sasa jamani ndio nimetoka, nilikuwa naendaga Marekani. Nimelipwa milioni, nilipwa karibu milioni 10 hivi na nikahesabu pale dola. Jamani hizi hebe nini? Kwa zote zile mimi nilikuwa nazifanya kwa sababu ya ujana, sio kutokujua, lakini ndio ilikuja kuniletea baadaye, nilikuja kujikuta nimeangukia kwenye kesi.
Mm.
Umeona baada ya kutoka Marekani niliangukia kwenye kesi kadhaa. Baada ya kujitangaza tangaza hivyo nikaenda Mwanza, niliporudi nikajikuta kwenye ajali mbaya sana, ambapo hata baadaye sehemu ya viongozi wangu wa dini walisema, unajua vita vya namna hii wewe mwenyewe uliviita.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitendo ambavyo unavifanya vinakaribisha vita.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na ndio maana lazima ujue, yaani mtu anapoanza kukwambia bro, wewe nakuona utakuwa mtu mkubwa sana, shetani kesha sikia, na shetani anamvaa mtu anayekuja kwako anakuwekea vita.
Mm. Yeah.
Kwanza wewe hautomjua na yeye hatojua kama anatumika.
Mm. Hatojua.
Yaani hatojua kama anatumika. Ndio maana unapoingia, maana naanza kuhubiri haleluya haleluya.
Amen.
Unapoingia kwenye Biblia unaambiwa huyu Yuda Iskarioti, yani ni mshikaji na Yesu yuko poa.
Mm.
Ile pepo ikamvaa, akapiga hesabu, hawa washikaji wote wanaonekana watu wa Galilaya hawa, huyu Yesu akiondoka hawa wote watapiga hela, si?
Mwana tu yani.
Sasa mimi nitafanyaje? Bora mimi nimuuze huyu. Yaani yeye nia yake ni njema.
Hizi tu yani.
Na ndio maana mtu yote anayekuja kuwekea mtego wakati mwingine yeye hajui.
Yeah. Yeah.
Ila wewe unakaribisha mitego unapoanza kuelezea habari zako, unaelezea ndoto zako, unaelezea vitu unavyoona, unafikiria, una nafasi kubwa.
Okay.
Kwa hivyo kwanza nashukuru sana hili swali, sijategemea kuulizwa kwenye vipindi kama hivi, sijaulizwa muda mrefu. Lakini maswali ya maisha hayo kwamba unapokuwa katika ujana inahitaji hekima sana na kuzipu, kuchagua vitu vya kusema na kuosha kwamba uongei, unataka kusijui nani nyumba, unataka kufanya nini, kwa sababu watu wanaopigana nao au watu unaongea nao kwenye vita hautowajua.
Mm. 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 Kuna nyakati yawezekana ulikuwa una maumivu sana rohoni, lakini huku kwetu ulikuwa unajionyesha kama mwenye furaha.
Yeah. Sehemu ambayo nimekuwa na maumivu sana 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 ya moyo, alafu nikajaribu kuact kwamba nikupoa, ni sana sana kwa sababu kifo cha mzee wangu hakikuwa kinajulikana, lakini kifo cha mama, yani kifo cha mama is very strong, yani moja kati ya jambo ambalo limeniumiza sana, unaelewa, ni hilo.
Mm. Kifo cha mama. Mm. Yeah.
Na ndio maana kitu pekee ambacho kinanifanya mimi niondoe kulia, niondoe kuhuzunika ni kufanya kazi ya Mungu na kuhudumia watu wasiojiweza.
Mm.
Yaani nikienda kugusa maisha ya watu ambao wako chini, wanawake, kina mama, yani ndio ambao naona kwamba hichi kitu kinaniponya.
Yes.
Lakini pia nikitoa hivi kama kuhubiri, kujitoa kwa kazi ya Mungu inaonekana hivyo.
Mm.
Kwa hivyo currently, yani bado sasa hivi ni mwaka, maana ni mpaka mwezi ujao tarehe 19 ndio mwezi wa 12 ndio tunafikisha mwaka mmoja, lakini nimekuwa na mwaka mgumu kwa sababu yule ni mama yangu, unaelewa?
Yes. Mm.
Kwa hiyo si wakati mwingine huwezi kuweka hisia zako zote kwa sababu mashabiki yule sio mama yao, lakini they might go with you.
Yeah. Mm.
So najaribu kuonyesha niko poa, au naweza nikaamka nisiposti labda siku mbili nikiacha picha labda ambayo nimefanya hivi, so unaelewa, kwenye ukurasa wangu, lakini mimi nimelia sana hapo katikati, nimelia sana alafu nakuja kuendelea kwenye chorus tu kwamba sasa naonekana nakula, sio unaelewa ya.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hivyo mostly yani kwenye huu mwaka mmoja kwenye kuondoka kwa mama yangu, sitaki kusema bado sijawa sawa, lakini nataka kusema kwamba Mungu bado ananiwezesha.
Yeah, sure.
Yani Mungu amenishika huku na mke wangu naye amenishika huku na familia, mtoto wangu pia naye amenishika huku na watoto wangu, kwa sababu ni wa kike hawa, naona mama amefariki alafu ametoka kwenye multiple way.
Mm. Mm. Mm.
Yani ametoka kwenye, nikiangalia mtoto wangu mmoja anaitwa Brianna ambaye ni wa pili, nikimwangalia mtoto wangu wa kwanza anaitwa Mariamu ambaye nilimpa jina la mama ambaye ana miaka 15, nikimwangalia mtoto wangu Elfina kwa sasa hivi anamuona mama in three ways.
Yeah, sure. Yeah.
Umeona this mama. Kwa hiyo bado kweli napata muda ambao ninapambana na hiyo hali na ninajitahidi iweze kuonekana iko fresh.
Mm. Kitu gani kinabaki kama alama ya baraka katika kazi yako ya UMC? Mm.
Kitu ambacho kinanipa nguvu au kinanipa uwezo ni kwamba kwa muda wa miaka 5 mfululizo kila kazi yangu ya kwanza ya mwaka, yani kazi yangu ya kwanza ya mwaka, kama mfano mwaka ujao nitafanya kazi tarehe 5 kama sikosei, lakini kila kazi yangu ya kwanza nilikuwa namsafirisha mama
Yeah. Mm. Okay.
ahudhurie. Kwa hiyo nilikuwa natoa kama sadaka, kama ishara ya baraka, na ile hela ambayo nitapewa siku hiyo nampa mama.
Yeah. Okay.
Umeona kwenye kila kazi ya mwanzo, na nilikuwa naona kama ishara ya baraka. Na ndio maana hata baada ya mama yangu, kwa sababu mimi niliishi naye kama mwaka mmoja hivyo, wakati anaelekea kwenye kifo chake, niliona baraka zake na alivyokuwa anafungulia kwamba bwana, hicho unakifanya vizuri, hicho unaenda vizuri.
Mm. Mm. Okay.
So mimi kwenye UMC hicho ndio nilikuwa nakiona kama kitu kubwa na kama ishara ya baraka kwa nafasi ambayo nimepata. Lakini pia sasa hivi kwa kupitia UMC ninagusa maisha ya watu, nimesomesha watu, kuna watu ambao nimewalipia ada, kuna watu ambao kwa sababu mimi ni MC Pilipili watu wanachangia, tunaenda kuwaokoa watu ambao kwenye vifo au kwenye magonjwa na vitu tofauti tofauti.
Mm. Okay. Hongera. Mm.
Kwa hivyo mimi hivyo ninahesabu kama faida ya UMC, kwa sababu UMC zamani when I was very young nilikuwa naweza kujivunia kwenye vyombo vya habari kama hivi kusema na nyumba tatu, kusema na viwanja vinne, kusema na hichi na hichi, lakini baadaye baada ya kupata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea na kuwa matured enough, nilikuja kujua kwamba unajivunia kwa sababu ukishafikia level hiyo you are not living for yourself, you are living for others, unaishi kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Tatu. Utajiwishi for others. Sure.
Kwa hiyo faida kubwa ni umegusa watu wangapi, unaacha kitu gani.
Mm.
Kwa mara zote naungana na Mheshimiwa Rais wetu wa pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye alisema maisha ni hadithi.
Mm. Hassan Mwinyi,
Umeona, utakapoondoka utakumbukwa na nini? Umeona, yes,
tutahadithiwa hadithi yako, basi ifanye iwe nzuri,
kusema hili ni gari la fulani, hii ni nyumba ya fulani, haina thamani utakapoondoka.
haina tija kwetu.
Yes, lakini mtu aseme hapa nilipofika ni kwa sababu ya huyu, Kwa sababu ya huyu, kwa sababu ya huyu.
Sawa. Mm.
Na mimi hicho ndicho nimekitaka.
Ni kijana ambaye vijana tumepitia mahusiano. Nikikuuliza kwa haraka haraka kumbukumbu gani mbaya ya mahusiano ambayo imebaki kwako Pilipili, unaweza ukaihadithia ipi?
Kumbukumbu mbaya ya mahusiano ambayo imebaki kwangu.
Ambayo imebaki kwa Pilipili. Ndio.
No, mimi kumbukumbu zote tumeenda nazo. Unajua kumbukumbu, tunasema maisha yote yana mabaya na mazuri yake.
Ndio.
Kwa hivyo mimi na imani ya kwamba mabaya yote wale niliowatongoza au nikaa nao kwenye mahusiano wakanikubali, na wapo ambao niliwapenda alafu wakanikataa.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Najua vyote hivyo vimenifanya kuwa aina ya mume fulani ambaye nimekuwepo katika level ambayo ninayo.
Mm.
Yeah.
Enzi zako ukiumizwa kwenye mapenzi au hata sasa hivi ukiumizwa kwenye mapenzi, wimbo gani ambao ulikuwa unapenda kusikiliza?
Ah, okay. Okay, kwenye nyimbo za Westlife. Soledad, hizo nilikuwa nazielewa sana. La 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 la, nilikuwa nazielewa sana zile Soledad, sijui ilikuwa la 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 la.
Mm. Mm.
Mimi chani nyimbo za kizungu nazipenda, kizungu sijui.
Kizungu hujui.
Umekalishwa
Ila
wenyewe walikuwa naandika andika na nini.
mm.
Kwa hiyo zile ilikuwa unakizisikiliza, yani unazisikiliza kwa hisia kubwa.
Yeah. Safi sana.
Kwa hiyo nyimbo za Westlife, kama Westlife nilikuwa nazipenda sana kwa sababu zilikuwa zinaweza kuimba.
Mm.
Na kipindi hichi tunaanza kukosa nyimbo za mapenzi zinazoendana na hisia.
Za kufariji. Ndio.
Mara ipake, ipake, ipakate, sijui ifanye fanye nini. Sasa mimi nafikiri hawa vijana wa sasa pia waandike vizuri.
Mm.
Yaani waandike kwa mujibu wa hisia za mtu, si kutengeneza kwa kufuata biti.
Sure. Wawabebe wahusika wote.
Sasa hivi hamna nyimbo ambayo utaisikiza ufumbe macho. Yaani sijui. Labda ile umukwano kuna nyimbo inaitwa Umukwano ya yule nani?
Omukwano safi ya kutokea Kings Music kwa timu ya Kiba, yes.
Yes, Kings Music. Yeah, ile ule at least.
Mm.
Yaani ule kwa nyimbo zilizotolewa mwaka jana au mpaka sasa hivi zile kali.
Mm.
Lakini pia mtu mwingine ambaye namsikiza sana na namkubali sana, mtu anaitwa Kayumba.
Kayumba.
Yule dogo yule nafikiri sijui ni wakati wake, sijui ana, lakini Kayumba yani ni moja kati ya wanamuziki ambao mimi hata nikisikiza na ile sana ile bomba bomba yuko vizuri sana yule dogo.
Mm. Safi.
Pia kwenye uandishi na nini, lakini na sasa hivi unaona kama hilo swali kwamba ulipokuwa na maumivu ulikuwa unasikiza nyimbo gani? Hiyo ni kitu sasa hivi ukiwa na maumivu inabidi usikize nyimbo zikufanye uwape, lakini hamna nyimbo inakupa hisia.
Mm. Sawa.
Ingawa Mario, maana wanasema ukianza kusikiza nyimbo za Mario ujue ushaumizwa. Ukiona mtu wimbo wa Mario anasikiza, akiwa anasikiza amefumba macho, ujue tayari huyo mazonge zamani.
Ujana mazonge. Tukiwa tunaondoka Pilipili.
Yeah.
Tuliingia katika mchakato wa kura za maoni bwana.
Yeah.
Tukataka tukawakilishe jimbo bungeni.
Yeah.
Ulijifunza nini katika ule mchakato Pilipili? 2025 sio mbali ujue.
Yes, ni kweli.
Mm.
Kwanza nilijifunza kuhusu demokrasia pana ya Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Mimi niliingia kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na ndio chama ambacho nimetoka na nimeamini kwenye ilani yake na vitu vingine.
Sure.
Kwanza niliamini kwenye demokrasia pana ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba mtu ambaye anachaguliwa na wengi anapata nafasi, na ndio maana mimi siku zote yani nipo vizuri sana kumsupport mheshimiwa mbunge wetu anaitwa Nolo, Kenneth Nolo wa pale Bahi, jimbo la Bahi.
Mm. Bahi.
Yes, na Dodoma hiyo ya Dodoma kule.
Dodoma huko sio da.
Kwa hiyo na mimi bado nina nafasi kwa sababu unajua mapenzi yangu mimi na yani mapenzi yangu mimi na mahaba yangu yapo kwa wananchi.
Mm. Mm. Okay.
Mahaba yangu na mapenzi yangu makubwa hayapo kwenye cheo. Na cheo ni tunataka nafasi tu. Unajua nafasi tu upate useme yeye ambaye upo na kuondoka, lakini wewe upo, alafu wananchi wapo, umaskini upo, shida zipo na changamoto zipo, miundombinu.
Zipo ambazo huja na kuondoka. Yeah, sure. Upo.
Kwa hivyo mimi ndio maana kama hata mfano mwezi wa kwanza naenda kutoa taulo za kike kwa wasichana wa jimbo la Bahi, especially wanafunzi.
Mm. Mm.
Umeone, kwa sababu wale wanafunzi bado wapo. Zile changamoto ambazo uliziona, nilizunguka, niliziona bado zipo.
Yeah, sure. Mm. Sure.
Na bado naendelea na naamini kwa Mungu ambaye anatoa nafasi, na naendelea kuwahudumia. Lakini mimi kama nilivyosema awali ya kwamba kuwatumikia watu ni kumtumikia Mungu, na ili niweze kuwatumikia watu kwa moyo wangu mmoja, Bado sisubiri cheo.
Itakuwa haiko rasmi tukiondoka bila kushusha baraka kwake.
Yeah.
Tushushe baraka, tushushe baraka, tushushe baraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Baba, asante sana kwa ajili ya kijana wangu na kijana wako ambaye ameongoza kipindi hapa. Naomba Mungu ukambariki. Ninamwombea pia hata yule Isike ambaye yuko nyuma ya kamera, naomba ukambariki. Lakini Bwana, natamka baraka kwa ajili ya huyu ambaye anatizama, huyu ambaye amekaa, yuko na kitu ambacho anahitaji katika maisha yake. Mungu, ninaomba ukamjalie, kwa sababu mimi simjui, mimi simfahamu, lakini wewe unamjua yeye na shida zake, naomba ukamfanikishe. Lakini Mungu, ninaliombea amani taifa letu la Tanzania. Ninamweka mikononi mwako mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamwombea uzima na afya njema, ninamwombea hekima ya kufanya maamuzi, na ninamwombea Bwana ukamsaidie kwenye kumsimamia yeye anaposimamia chama, anapoisimamia serikali, akawasaidia watu walio wanyonge na watu walio chini, uendelee kuwa katika upande wake. Bwana, ninatamka neema, ninatamka baraka, na huyu anayetuangalia chochote ambacho anakosa ukampatie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen.